Leo amefanya kikao cha kwanza na baraza la mawaziri wapya katika serikali yake katika ikulu ya Nairobi. Baraza hili lina kibarua kigumu katika kutekeleza na kuafiki ajenda za serikali yake ikizingatiwa ugumu wa maisha na janga la njaa nchini. Ian Keitani na mengi.
William Ruto mapema hii leo aliongoza kikao hicho cha kwanza cha mawaziri ndani ya ikulu ya Nairobi takriban wiki 2 baada ya wao kula kiapo. Mawaziri hao 22 pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua wamejukumiwa na kutimiza malengo yake William Ruto.
First and foremost, let me welcome each and every one of you to this first cabinet meeting under the new administration.
Ruto pia alihudhuria mkutano wa mwaka wa shirika la biashara na viwanda akielezea kwamba serikali itahakikisha kwamba wafanyabiashara nchini wanapigwa jeki ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka, kwani wao ndio nguzo kuu ya kuinua uchumi wa taifa.
As it pertains to manufacturing, MSMEs must be supported to participate in supply and value chains through establishment of processing plants and common shared facilities. The cost of production must also be lowered significantly through lower energy and input costs as and a more supportive tax regime.
Akizungumza kwenye mkutano huo, Ruto ameashiria kwamba baada ya takriban mwaka moja, taifa la Kenya litazindua rununu ya kisasa ya bei nafuu, akielezea kwamba serikali yake itashirikiana na serikali za kaunti kusaidia wakulima nchini kupitia kwa uvumbuzi wa teknolojia.
Our tea, we are selling 95% of our tea in a semi-processed state. And I have said that we are going to have a common user facility in Mombasa at the Dongo Kundu complex so that we can begin the journey to add value to all our teas, create jobs, and access better value for our farmers.
Vilevile, Ruto aliwahakikishia wafanyabiashara kwamba serikali yake itafanya ukarabati na ujenzi wa soko za kisasa za biashara kote nchini ili kuhakikisha wafanyabiashara wadogo nchini wanazalisha kwa utaratibu ufaao.
It is time to upgrade current markets to serve as modern manufacturing centers, complete with shared facilities for small businesses to enable them produce consistently at competitive rates. And I have committed that we are going to modernize our markets countrywide, starting with 20 markets in the city of Nairobi, to be able to ensure that our business people have habitable, decent, healthy environment to carry out their business.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua aliashiria kwamba janga la ukame linaendelea kuathiri maeneo mbalimbali nchini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, akiwataka washikadau kuungana kusaidia Wakenya wanaokabiliwa na njaa.
We are having a serious crisis because of the adverse effects of climate change. 4.3 million Kenyans are facing starvation. 2.5 million herds of cattle are dead. There is danger to wipe out our wildlife, and we are having meetings to look for short-term solutions, mid-term and long-term. I want to appeal to all of you to give a hand to the people of Kenya.
Ian Keitani, Look Up TV.
Sasa tukiangazia masuala ya biashara ni kuwa waziri wa fedha na mipango